Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video bwana hapa ambayo Zuchu bwana ameweza kuiposti ambapo ilikuwa ni kwenye maandalizi ya show ya Zuchu kwenye tuzo za Tanzania Music Award TMA. Na ambako hapa bwana alikuwa anapanga safu yake, anawambia jinsi ambavyo wataingia na nini, vitu gani ambavyo watavifanya na nini, unajua zile. So anapanga safu, ni kama vile ambavyo watu wanavyotaka kujiandaa na kitu fulani, labda mapigano ya kivita au mechi fulani ya mpira na vitu kama hivyo, lazima watu wajipange, wawe tayari kwa ajili ya kazi. Ndivyo Zuchu ambavyo alikuwa anapanga watu wake, lakini pia akawa anasema ana pressure sana na hiyo show, lakini alifanikisha na kaua sana. Nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Usimame pale tulipoongea, sketi uishike hivi, ushaifungua zipu. Nikifika pale unanivalisha na kufunga zipu. Please usisahau.
Kushoto, kushoto, kushoto.
Kidude cha kichwani.
Relax. Ndio tunakuja. Ndio tunakuja, ndio tunakuja, ndio tunakuja.
Hey, kaka, shikamoo.
Washika hiyo.
Mungu wangu nina pressure.
Chunga step hapo. Chunga step hapo. Sura njoo huku.
Usimame pale tulipoongea, sketi uishike hivi, ushaifungua zipu. Nikifika pale unanivalisha na kufunga zipu. Please usisahau.
Kushoto, kushoto, kushoto.
Kidude cha kichwani.
Relax. Ndio tunakuja. Ndio tunakuja, ndio tunakuja, ndio tunakuja.
Hey, kaka, shikamoo.
Washika hiyo.
Mungu wangu nina pressure.
Chunga step hapo. Chunga step hapo. Sura njoo huku.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema Zuchu kama mgambo vile. Huyu akaja akasema kwamba you are turning into a secret farm, a secret fan. Kwa sababu kwamba umeona anasema she is stacking Zuchu ATP. Kwa sababu kwamba she is everywhere, secret admirer we call them. Yakasema kwamba na bado hamjasema, yani mpaka mseme. Anasema huyo ndo Zuchu. Kwa sababu halafu hii midangaji iliyozaa, anasema kwamba inahangaika kweli na Zuchu. Bibi yenu karudi na kwa kibenteni chake, nenda ukamsupport huko, ukamposti. Anasema kwamba uache kuingia kwenye peji za watu wasiokuhusu. By the way, aliyeandika hivyo kwamba Zuchu ni kama mgambo halafu amekuja na kuanza kumshambulia hapa ni Zari Nation, mashabiki wa Zari. Kwa sababu kwamba mgambo shangazi yako Ikwiriri, anasema hebu mpumzishe Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba kwa nini Ikwiriri jamani? Kwa sababu kwamba Zuchu anajiamini kwamba yeye ni Rihanna, kila kitu anajifanya anajua sana. Kwa sababu kwamba ndiyo anajua lia sasa. Kwa sababu kwamba anapenda kazi yake, anasema ndo Zuchu huyo. Kwa sababu kwamba ndugu, maisha ni kujiamini. Wewe kaa hapo usubiri waja wa kuamini. Kwa sababu kwamba unajuaje kama hayo maelekezo anayotoa na yeye kapatiwa na waandaji wake? Yakaja akasema kwamba sio anajifanya bali ni anajua, kwani unaumia nini? Kwa sababu kwamba yani huyu angelikuwa mzuri tungekwisha. Kwa sababu kwamba kwani Rihanna ni Mungu? Kwa sababu kwamba usipojiamini unataka nani akuamini? Kwa sababu kwamba nimependa ana adabu kaka, shikamoo. Kwa sababu kwamba nimependa pia na komwe lako. Huyu akaja akasema pia kwamba da, kwa sababu kwamba kwa hiyo hapa wameanza kujitukana. Huyu akasema kwamba the lady who knows what she wants. Huyu akaja akasema 100% fire. Kwa sababu kwamba yes, that why always win. Kwa sababu kwamba hizo nguo na anavyotembea kama makirikiri. Huyu akaja akacheka. Kwa sababu kwamba Watanzania wapo kwa kukosoa tu mazuri ya. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba eti nani pressure, eti nina anasema kwamba eti nina pressure.
Weka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba faa mchezo nini? Kwa sababu kwamba she is so dedicated. Kaweka emoji za love moto na kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba our hard working queen. Kwa sababu kwamba nimependa kaka shikamo. Kwa sababu kwamba nothing comes easy. Kwa sababu kwamba zingatia neno please usisahau. Anasema kwamba aliyesikia kama mimi weka like hapa tujuane. Anajiita Toti Kidoti Official. Au akaja akasema pia kwamba Rashid anasema kwamba the show was fire. Well done Queen Zuchu. Anajiita Zuchu Support. Akaja akasema kwamba kazini kwa Zuchu kuna kazi. Team Zuchu akaja akasema anajiita Team Zuchu USA. Weka emoji ya moto, love na Queen. Label inakaja akasema kwamba Zuchu for life. Anajiita Maimela kuja na kusema kwamba amazing job. Hansi the Baba akaja akasema watu na kazi zao. Anajiita Midi Ali akaja akasema mwaga makopa kama unampenda Zuchu akiperform. Huyu akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwa sababu kwamba Mungu wangu nina pressure. Kwa sababu kwamba Amondi Sharon akaweka emoji za moto. It's Jari anasema anajiita It's Jari akasema Zuchu ana heshima kaka shikamoo. Huyu akaja akasema Zuchu I love you so much. Kwa sababu kwamba eti Mungu wangu nina pressure, kaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu, kaweka emoji za moto kwa sababu kwamba hakuna mzaa kwenye kazi. Ni mwendo mpela mpela mpaka watu waseme. Of course, kazi bwana hutakiwi kuichekea. Ukichekea kazi nakula kwako. Wanasema kwamba unatakiwa ufanye kazi kama unaishi milele. Lakini pia unapoishi basi ishi kama unakufa kesho. Haya bwana.